Nchini na Marekani wanapaniwa kupewa mafunzo ya mitindo au ulimbwende kulingana na mwanamitindo Keerah Yeowang ambaye sasa ndiye anashikilia rekodi ya urembo katika Marekani mwaka 2022. Mafunzo hayo yatalenga wasichana ambao wanatoka katika mazingira duni hapa nchini na kuwa mafunzo hayo yatawawezesha kubadilisha maisha yao. Tuweze kupata taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisumu ambayo imeletwa na Ndebede.
Wasichana zaidi ya 30 hapa nchini na Marekani wanapaniwa kupewa mafunzo ya mitindo au ulimbwende, kama anavyoarifu Keerah Yeowang, mwanamitindo kutoka Marekani, alipozuru makao ya watoto yatima ya Mama Ngina mjini Kisumu na kutoa msaada wa vyakula na bidhaa zingine.
Pageants have done for me, pageantry has done for me, has given me a level of confidence that I never had before. So I definitely want to be able to support girls that have a desire to go into the pageant space, and also encourage girls to give pageantry a try, because especially in the Black community, namely at home, but in the U.S. it's not very common. You don't see a lot of representation amongst Black people in America in pageantry. So that's definitely a goal of mine. Yes, so I worked with about 30 plus girls a week back home in the U.S. in Milwaukee. And I also have a Facebook group called The Powder Room with over 600 members, where I share about confidence building and makeup, modeling, pageantry, and fashion.
Keerah alisema kuwa mafunzo watakaopewa yatawezesha kubadilisha maisha yao kwa kujiajiri au kuajiriwa, kwani sasa ulimbwende unalipa.
It definitely can. You have to know your way around the industry and really work hard, because it is a difficult industry to break into. But once you get either the right agency or know the right photographers to work with, excuse me, then you can definitely, if that's your goal, you can do it, if that's your dream.
Mwanamitindo huyu ambaye anashikilia rekodi ya Miss United States of America mwaka 2022 anasema kuwa ndoto yake ni kuona wasichana haswa wanaotoka katika mazingira duni wakifaulu katika vitengo tofauti tofauti.
And we'll be collaborating with different organizations and going out to just see the people and help the people throughout our stay here in Kenya this time.
Hapo awali Keerah alipozuru hapa nchini kwa ushirikiano na shirika la Carter Foundation waliweza kujenga makao ya watoto katika jela la Kodiaga kwa kima cha shilingi milioni 8. Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya Kisumu.